Ndugu zangu, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza, kuwauliza masahaba zake, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimati fayamalu bihinna au yuallimu ghayrahu wa ya'malu bihinna, ni nani kati yenu atachukua kutoka kwangu maneno haya kisha ayafanyie kazi, au akamsomeshe mwingine maneno hayo ayafanyie kazi na anufaike. La yakhruju min fami lkarim illa tayyib, katika kinywa cha mtukufu wa daraja hakiwezi kutoka kitu cha hovyo, wala hakutoki maneno yasiyokuwa na natija wala faida. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kupeleka nyasaya au waswaya, anahusia mambo muhimu mno ambayo hakuna yeyote atakayeshikamana na mambo hayo ila atafaulu. Sana wauliza masahaba zake, na hii ilikuwa ni uslubu ya tashwiq, na ukipita katika elimu za balagha utakuta Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kathiran ma kana yustamalu fiha mithlu hadhihi alasalib, sana zilikuwa zikitumika methodology hizi, uslub taalimi. Unajua, ukiwa mwalimu unapaswa kujua zile turuqu tadris, kuwasoma wanafunzi wako, kuweza kujua capacity ya fikra zao na uelewa wao na namna gani wanaweza wakapokea na nani na nani mzito, nani na nani mwepesi, mpaka zile position za kuwaeka wakati wanakusikiliza. Basi kuna sehemu za kuwekwa wale watu, kwa sababu watu hawako sawa, kila mmoja ana upeo wake. Wengine ukiwasomesha kwa kuandika tu ubaoni, yeye kishafahamu hata hujamsomesha. Mwingine yeye mpaka umkaririe mara moja mara mbili atafahamu. Mwingine wiki nzima bado anatafuta kasema nini mwalimu pale. Na kuna wanafunzi wengine wanakukosoa mpaka we mwalimu, bali kuna wengine wewe ukishazungumza neno tu yeye anamaliza anajua mwalimu ataishia hapa, na watu hivyo hivyo. Kwa hiyo ziko asalib au njia, turuku tadris katika ilmu alijtimaa wanaziita hivyo, yani njia za usomeshaji. Hizi ni muhimu sana. Sasa Qur'ani imetumia hizo pia. Moja katika asalib muhimu ni uslub tashwiq, ya kumfanya mtu awe na hamu ya kutaka kujua, awe na hamu ya kutaka kufahamu. Ndio maana Mtume alikuwa anauliza mara nyingine, hal adullukum ala kadha, je, nikupeni habari ya jambo fulani? Watu wote watakuwa wako aware, kuna nini tena Mtume anataka kutupa. Au Qur'an, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, umepata habari Mola wako alivyowafanya watu wa tembo, watu wa ndovu. Hii ni asalib tashwiq, mtu anatamani, hii kulitokea nini kwa watu wa ndovu, nataka kujua habari hizi ilikuwaje. Na hizi ni asalib muhimu, yajibu ala kulli man yuallim au yudarris an yataallamaha. Kila mwalimu lazima awe nazo hizo. Ndio Mtume hapa anawauliza, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimat, ni nani kutoka kwenu anaweza kuchukua kutoka kwangu vifungu vya maneno hivi? Hivi vifungu akivichukua, fayamalu bihin, avifanyie kazi, au yuallimu ghairahu, au hata kama yeye hatofanya kazi kwa upeo, akienda akimsomesha akampa mwingine, farubba muballighin au min sami. Katika hadithi ya Hijjatul Wada, Bwana Mtume sema huenda wewe unayenisikia Haya unayoyasikia usiwe mwepesi sana wa kuyafanyia kazi kuliko yule utakayemfikishia ambaye hayupo hapa. Hata hizi hutuba zetu tunazozitoa, mara nyingine wewe unayesikia ukenda ukamweleza mwingine, basi yule mwingine anakuwa ana hamu na uhodari wa kuifanyia kazi ile message uliyomfikishia kuliko wewe ulioisikia verbally kutoka kwa mtu mwenyewe. Na hii ndio maana ya balighu anni, nifikishieni mnayoyasikia kutoka kwangu. Rubba hamili lfiqhi ila man huwa afqahu minhu, huenda mwenye kuchukua elimu hii kumbe anampelekea mtu mwenye elimu kuliko yeye, yani akawa ni mwenye kuifanyia kazi ikawa excellent, kwa sababu umefikisha tu. Mtume anauliza, ayukum ya'khudhu anni hadhihi alkalimati fayamalu bihin, ni nani katika nyinyi atayachukua maneno haya ayafanyie kazi? Au yuallimuha ghairahu fayantafiu biha wa ya'malu bihin, au aende akamsomeshe mwingine naye akanufaika. Faqala Abu Huraira, ana ya Rasul Allah. Abu Huraira akatokeza akasema, mimi ya Rasul Allah, mimi hapa, mimi hapa. Abu Huraira ni mmoja katika watu, bali ndiye anayeongoza katika kuzipokea hadithi nyingi za Bwana Mtume. Na hii haikuja sudfa, ilikuja baada ya jiddi na jitihad. Muda mchache aliosuhubiana na Mtume, lakini mambo mengi ameyahifadhi. Amempita paka Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman dhun Nurayn, Ali ibn Abi Talib, kwa kukusanya hadithi nyingi kutoka kwa Mtume. Anaongoza yeye Abu Huraira, na yeye ni amiri wa watu wa Sufa, wale watu walikuwa wako katika kafala na malezi ya kulelewa na Bwana Mtume pale katika Masjid an-Nabawi. Basi Abu Huraira yeye alikuwa kama mudiru, alikuwa kama amiri wao. Akasema, mimi ya Rasulullah, nifundishe mimi. Anasema fa akhadha ar-rasulu biyadi thumma adda khamsan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanikamata mkono. Yani fi kulli khatwatin khataha Rasulullahi ibra wa dars. Kila maisha ya Mtume ukiyasimulia ndani yake kuna masomo. Hata hiki kitendo cha Mtume kusema ni nani, kuna masomo ndani yake. Mwalimu anavyotakiwa kuwa, kama zile nilizowaambia asalib za kusomesha, lakini pia kumkamata mkono wake. Anamkamata mkono alafu anakwenda naye, anatembea naye. Tasawar, mtasema Mtume kanikamata mkono. Mimi huwa nashangaa kuna baadhi ya watu wanakuja sema, bwana alikuwa anatamani kukamata mkono wako. Uthaymin Kiji Uthman ambaye mwenyewe anaona anashangaa ukimwambia kwani mkono wangu una nini mimi? Na mtu kaona fakhri. Sikwambia aliyekamatwa mkono na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Si mnaona vijana wanavyokimbilia katika mambo mbalimbali katika social media, wanavyowakimbilia, wanavyoona ni vigezo vyao, kupiga nao picha, wengine wanafika kumhug, kumpiga busu, kufanya mambo kuonyesha kwamba nimefurahi. Lakini hawa watu wanatupa sisi mfano bora. Mtume alipokuwa katika vita vya Badr alianzisha uslubi ya kupigana ambayo makafiri wa Maka walikuwa hawaijui. Akaanzisha yeye ile alqitalu ala sufuf, wale wapiganaji kupangwa safu, wengine wakawa mbele wakawa na mikuki ile midogo midogo, na wengine wakawa nyuma yao wakawa na mikuki ile mirefu na panga. Mpaka Qur'ani ikasifu wasfuhu, ikasema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Hii ibtakarahu an-nabi, lam yakun ma'hudan fi Makkah.
Kabla dhalika, kabla ya hapo haikuwa ikijulikana system hii ya mapigano, Mtume aliyeianzisha. Wakati anapanga watu safu, alikuwa na ujiti wa mkuki ule ambao hauna kile chembe chake kule mwisho, ulikuwa butu, imekuwa kama kipande cha mswaki tu. Alikuwa ndicho anachokitumia Mtume kuwapangisha watu safu, yani kuzieka safu. Anayetoka kidogo nje ya mstari anamrudisha na kipande kile. Sasa alifika pahala akamwashiria kwa kumchoma katika tumbo lake sahaba anaitwa Sawad ibn Ghaziya, akamwambia istaqim ya Sawad. Alikuwa na tumbo limetoka nje ya safu. Sasa akalirudisha kwa mswaki yule, akamwambia kaa sawa ewe Sawad. Sawad akaruka, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza ya Rasulullah. Waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adl, Mwenyezi Mungu amekuleta duniani kufanya uadilifu na haki. Fastaqid minni, naomba nichukue kisasi cha ulivyoniumiza nami nikuumize. Watu wanashtuka, wanashangaa, una nini wewe Sawad? Watu wako mbele ya vita, umeguswa kidogo unasema umeumia tena, alafu anayapamba maneno yake kwamba kama wewe umekuja kwa uadilifu na haki, basi niache nichukue kisasi cha ulivyoniumiza ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya Sawad, chukua, lipiza kisasi. Akamwambia Rasulullah, ulivyonichoma mswaki huo au ujiti huo, tumbo langu lilikuwa wazi. Sasa na mimi nataka tumbo lako liwe wazi hivyo hivyo, nipate kuchukua kisasi kama ilivyokuwa. Ulama usiyar wanasema fakashafa rasulu batnahu, na hapa walichukua baadhi ya ulama ulfiqhi kwamba kumbe tumbo sio aura. Ingelikuwa aura Mtume asingefungua tumbo lake. Ala kulli hal, katika sira unapata kusoma pia fiqhi. Akakashifu tumbo lake Mtume. Sawad badala ya kulichoma tumbo la Mtume anasema fa aqbala ala batni alhabibi yuqabbiluhu, akawa analibusubusu tumbo la Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza, maladhi hamalaka ala hadha, kwa nini unafanya hivi? Asema, ya Rasulullah, laqad balagha al-amru kama tara, mambo ndo haya unayoyaona. Muda mchache ujao, saufa taskutu al-alsinatu wa tantiqu al-asinnatu ala riqabi nnas, muda mchache ujao ndimi zitanyamaza zianze kuongea panga juu ya shingo za watu. Mi huenda nikafa leo, sasa nimeona kabla sijafa, an yakuna akhiru al-ahdi an yamassa jildi jildaka ya Rasulullah. Nimeona siku yangu ya mwisho, saa yangu ya mwisho, angalau mwili wangu uguse mwili wa Mtume. Nikifa mwili wangu niliugusa, uliugusa mwili wa Mtume, niondoke ulimwenguni na kitendo hicho cha kwamba massa jildi jilda Rasulillah. Sasa kushikwa na Mtume sio bure bure. Kushikwa na Mtume sio jambo tu hivi. Ndio nini? Ndio nini kakukamata? Kuna mambo wenyewe masahaba walikuwa mpaka ujanja wa kutaka kuingia kumshika Mtume, amwambie Mtume umeniumiza, ili apate chance na fursa ya kuushika mwili wa Mtume. Abu Huraira anasema fa akhadha ar-rasulu biyadi, Mtume akanikamata mkono, alafu tukatembea kidogo, waadda khamsan, akahesabu mambo matano. Hayo mambo matano sasa ndio ujumbe katika khutba yetu ya Juma tunaopaswa leo kuondoka nao. Mtume akasema ittaqil maharima. Hadithi imesimuliwa na Imam At-Tirmidhi, akasema ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Nambari moja, ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Kama unataka kuwa mtu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko wote, yaani unataka ile grafi yako ya ibada ipande. Na hili swali huwa wanauliza watu wengi waliokuwa na morali wa kufanya ibada, nifanye nini mimi mpaka niwe top katika wale ubad? Mtume anakujibia swala lako, ittaqil maharima takun a'bada nnas, yaepuke yaliyoharamishwa Jiepushe na yaliyoharamishwa, utakuwa mwenye kufanya ibada mkubwa uliyewapita watu. Abada nnas, ismu tafdhil hii ya kwamba wewe uko top of the list. Ukitaka kufikia huko, ittaqil maharim, maasi na madhambi yaliyoharamishwa, ebu jikinge, jiepushe nayo, hususan dhambi letu tulilolizungumza katika khutba iliyopita, ambalo wengi tunalizembea, tunaliona dogo, la kusema sema watu na kuteta teta watu na kusengenya watu na kuchukua maneno ya huku kapeleka kule. Unawezekana Muislamu akawa khamsu salawat, lakini ili akaliona wala si lolote, akawa anasengenya ndani ya msikiti, ikawa ni imam hasa, ikawa ni talibul ilm, ikawa ni daia ambaye ni activist wa mambo ya da'wa, lakini haya ni ugonjwa wake. Ittaqil maharima takun a'bada nnas. Nambari moja. Warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Nambari mbili. Abu Huraira anahifadhi, anachukua, na yeye ndo alitupakulia sisi huku akatuletea. Nambari mbili, ridhika na alichokugaia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa tajiri kuliko watu, tajiri wa nafsi. Wallahi alazim, tunaishi na watu matajiri wa nafsi. Tumo wengi msikitini humu insha Allah. Hana mali lakini moyo, roho yake, nafsi yake ni ghani kwa huwa aliousema Mtume Muhammad. Na ndio alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ghina alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ghina nafs, wa ghina nufusi huwa alkafaf fa in abat fajami'u ma fil ardi la takfiha. An-nafsu tajza an takuna faqiratun wal faqru khairun min ghinan yutghiha. Utajiri. Na tuna watu matajiri wa pesa, lakini maskini roho zao ni mafukara, kwa sababu nafsi zao hazijatajirika. Ni pesa nyingi tu, ni sahibul malayin almilyar, lakini ni maskini, ni fukara wa roho na nafsi yake. Mtume anasema irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na alichokupa Allah, utakuwa tajiri kuliko watu wote. Kama hujui hayo, mshairi anakuambia wanzur ila man malaka ad-dunya liyajma'uha haraha minha bighairi alqutni walkafani, mtizame yule aliyemiliki dunia yote, aliondoka vipi duniani isipokuwa na kipande cha sanda na pamba? Ulimfalia nini ule utajiri mkubwa aliokuwa nao ambao hakuwa na utajiri wa nafsi? Suleimani al-Qanuni, Suleiman Khan, mmoja katika masalatin wa Bani Uthman, bali sultani wa 10 katika Bani Uthman, katika wasaya wake alipoondoka duniani anasema, mkinitoa nyumbani kwangu mnanipeleka kaburini, mkono wangu uacheni kidogo hivi wauone watu. Kwa nini? Anasema waone, si wananiona tajiri sana, lakini siku ya kuondoka wataona nimeondoka, hakuna kitu mkononi nilichohamisha nikaenda nacho kaburini. Nitaondoka mimi tu na amali yangu. Sasa ule utajiri ule wa nafsi ndio utakaokuwa nao. Irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas wa ahsin ila jarik takun mu'minan. Nambari 3, mfanyie wema jirani yako utakuwa muumini wa kweli. Na majirani wako aina tatu. Jirani wa kwanza ni jirani yako, alafu ni ndugu yako, yani jamaa akribai zako, kisha ni jirani, ni ndugu yako Muislamu. Hizi zote zinamfanya awe karibu zaidi. Yani kwanza ni ndugu yako Muislamu, pili ni ndugu yako wa damu, tatu ni jirani yako. Hizi ni daraja tatu anazo. Alafu daraja ya pili ni jirani yako, ndugu yako Muislamu. Kwanza ni jirani yako, pili ni ndugu yako Muislamu, alafu jirani wa tatu ni jirani yako, ana haki moja. Kwanza ni jirani yako, alafu mtu ambaye sio Muislamu pia ni jirani yako.
Na ana daraja ya ujirani, na ndio yule tuliyomwona Mtume anakwenda kumkagua alipokuwa mgonjwa Yahudi, akamwambia aslim, akamtizama babake, babake akamwambia ati Abal Qasim. Sasa wote ni majirani zako, awe Muislamu asiwe Muislamu, awe mtu wako wa karibu asiwe mtu wako wa karibu, hao ni majirani. Unaambiwa ahsin ila jarik takun mu'mina, mpe ihsani jirani yako, utakuwa Muislamu, utakuwa mu'min. Hiyo nambari tatu. Nambari nne, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima, wapendelee watu unavyojipendelea nafsi yako, utakuwa Muislamu wa kweli. Na hapa kuna kazi kubwa. Waislamu, ni kazi kweli kweli kumpendelea mtu kile unachokipendelea, hususan pale tunapoona kwamba watu huenda mbio ili ile kheri iliyokuwa approach wewe isikufikie, ile kile cheo ulichokipata wewe kikutumbukie nyongo, ili waliokuteua wakakuchagua wakakuona unafaa wakuone hufai, wamefanya makosa makubwa kukuweka pale. Sisi ndivyo tunavyoishi hivyo. Bwana fulani anafaa, anafaa wapi? Hafai pesa mbili yule fulani ndio hapa. Yani mtu anakwenda mbio kwa ajili ya kukuondoshea neema au kukulimbikizia ubaya au kukufanyia khadaa na anwa min almakayid liyasrifa ni'mat Allah allati kanat inakuapproach yeye, anaumia. Haqid, hasid, haqud, hasud, zote hizo ndo sifa za wengi tuliokuwa tunaishi pamoja. Ni lini utampendelea ndugu yako yale unayoyapenda mwenyewe nafsi yako? Angalia Suddi, moja katika wema waliopita walioweza kuwa maimam katika tafsiri ya Qur'an. Siku moja anasema, wallahi inni la astaghfiru min dhanbin mundhu 30 sana. Ndugu zangu, kuna dhambi niliitenda mimi, nastaghfiru kwa dhambi hiyo sasa ni miaka 30, inaniuma kila nikifikiria nastaghfiru. Wakamuuliza dhambi gani? Akasema nilisema alhamdulillah. Kusema alhamdulillah ni dhambi? Anasema hapana, waliniambia mtaani maduka yameungua moto, lakini wakanipa habari njema, wakasema isipokuwa duka lako limesalimika. Mimi nikasema alhamdulillah. Baada ya muda mchache fastadraktu, nikaona nimefanya kosa, nikataka kusahihisha kosa langu. Kosa lake nini? Anasema kwa nini sikumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maduka ya wenzangu wote yangesalimika, kwa sababu ya duka langu eti ndio nimesema alhamdulillah. Nikaona hapa sijafanya sawa, sikuwapendelea ndugu zangu lile nililolipendelea nafsi yangu. Kutoka siku hiyo nastaghfiru, huu ni mwaka wa 30. Kastaghfiru kwa sababu kaambiwa duka lako limesalimika, akasema alhamdulillah. Anasema nimewasahau ndugu zangu Waislamu waliounguliwa na maduka yao. Kweli sisi tunaweza tukawa na imani hizi leo? Au yule aliyekwenda anauza shiti yake, anauza kitambara chake kwa shida, sasa anakwenda kwa wafanyabiashara wenzake wanaokuwa anaweza wakamsaidia, anamwambia bwana, nimekuja na kumashi hii, nipe 150 nikamalize shida zangu. Yule bwana akaitizama akamwambia, hii haiuzwi 150, inauzwa ngapi? Basi nipe 200. Akamwambia hii haiuzwi 200, inauzwa ngapi? Basi nipe 300. Akamwambia hii haiuzwi 300, inauzwa ngapi? Nipe 400 basi. Akamwambia hii haiuzwi 400. Yaani mteja yeye ndo anapandisha bei. Mmewahi kuyasikia hayo? Na mkiyasikia mtamuona mteja huyo ana wazimu. Unakuja kununua kwangu, alafu wewe mwenyewe kwa mwenyewe unajipandishia bei. Mliyaona wapi? Lakini wenye nyoyo zilizosalimika ndo wanafanya hayo. Wenye kuwapendelea wenzao wanaoyapendelea nafsi zao ndio huyafanya haya. Yule bwana akaona huyu labda hatoniamini mimi, ngoja nimuite jirani yangu, mfanyabiashara mwenzangu, anajua kitambara kina thamani gani. Akamwita, bwana fulani njoo. Hajui hasa kuna nini pale. Akamwambia hebu niambie hiki unaweza Bei yake kikafika ngapi? Akaambia hiki dinari 500 hiki. Yule bwana akafungua draw lake akampa dinari 500. Mtu mwingine ndio kaja kuweka bei, akamwambia hii bwana dinari 500, kafungua akampa, bwana hii ndo haki yako. Yule bwana akaondoka pale, haamini alichokisikia, haamini alichokiona. Lakini innahu liman idha dakhala fi suwaidai qalbik, hivyo ndivyo inavyofanya imani ya kweli inapoingia huko katika bottom of the heart, inafanya hayo, inafanya hayo. Lakini Abdullah ibn Abbas siku alipopita njiani, bwana mmoja akamtukana tu kwa makusudi. Abdullah ibn Abbas alitupa somo, akamwambia yule anayemtukana, atashtumuni, unanitukana? Wa inna fiya thalathu khisalin, wakati mimi nina mambo mazuri makubwa matatu. Akayahesabu. La kwanza asema innani la amurru ala ayatin min kitabillah, mimi huwa naipitia aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ile aya ninavyoifahamu mimi, lawadidtu anna kulla nnasi ya'lamu ma a'lam, natamani wenzangu wote nao wangekuwa wana elimu kama niliyokuwa nayo mimi katika maarifa ya aya hizi. Abdullah ibn Abbas mnamjua, ni turjumanul Quran. Aliombewa dua na Bwana Mtume alipomshika kichwa akasema, Allahumma allimhu ta'wil, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Huyu ndo Abdullah ibn Abbas, elimu hii aliombewa na Mtume, anasema huwa naipitia aya, natamani wewe na mimi na wote wawe wanajua kama ninavyojua. Nani siku moja alifikiri akasema, kwa elimu nilokuwa nayo mimi natamani vijana wote hawa wangekuwa kama mimi au zaidi. Anasema waache waendelee kuwa wajinga, niwe mimi star katika mji hapa. Waache waendelee kuwa mapocho, mimi ndo niwe ninawakoga mitaani. Waache waendelee kuwa maskini, mbinu hizi za biashara wasizijue. Ikiulizwa siku zote nani ameshika chati katika matajiri wa mji, nibakie mimi. Hakuna selfie, hakuna kuwa anani, umimi haupo katika dini. Huyu ni Mtume anavyotufundisha. Abdullah ibn Abbas anasema jambo la pili, asma'u adla hakim almuslim, huwa nasikia habari kwamba kuna mtawala fulani anafanya uadilifu katika hukumu zake, fa afrahu bidhalik, mimi hilo linanifurahisha. Walaali la uqadhihi abadan, na sio kwamba nafurahi kwa sababu ni mtawala wangu, pengine hata sitokwenda kwake kabisa kwa kesi yoyote wala ishu yoyote, mimi nafurahia kwamba anafanya vizuri. Jambo la pili. Jambo la tatu anasema tanzilu as-sahaba min al-matar, maji mvua inanyesha katika baladi min biladi almuslimin, mji katika miji ya Uislamu kunanyesha mvua baraka. Asema fa afrahu bihi, nawa na furaha kwa sababu mji wa ndugu zangu Waislamu leo umepata mvua. Walaisa fihi min laisa bi fiha min zara au saima, mimi huko sina shamba, sina mbuzi, sina faida yoyote ambayo inakuja ya duniawia. Nafurahia kwamba ndugu zangu leo wamepata baraka ya mvua. Wewe unanitukana, lakini haya mambo mimi ninayo. Hawa ndio watu, na sisi tukitaka kuwa watu tusiwe viatu, tujifananishe nao. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Katika jumla ya mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abu Huraira, jambo la kwanza, ittaqil maharima takun a'bada nnas. Jambo la pili, irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Jambo la tatu, ahsin ila jarika takun mu'mina. Jambo la tano, ahibba linnasi ma tuhibbu, la nne, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun mu'mina. Jambo la mwisho na la tano, wala tukthiri dhahik fa inna kathrata dhahik tumitu alqulub, usikithirishe kucheka, kwa sababu ukikithirisha kucheka, tabia hiyo au tendo hilo linaziua nyoyo, lina tabia ya kufanya moyo ukasusua ukafa kabisa.
Kwa hiyo la tukthiri dhahik fa inna kathrata dhahik tumitu lqulub, kucheka ovyo sana kupita kiasi kunaua nyoyo. Mtu kitu chochote wanasema kikiwa kimefika katika upeo wa juu kinabadilika. Too much of something is poisonous, wanasema kikizidi kitu tu chochote kinakuwa sumu. Kwa hiyo Mtume hapa anasema la tukthir min aldhahik, la tukthir aldhahik, usikithirishe kucheka, fa inna kathrata aldhahiki tumitu alqulub.